Watu wawili wa kuwakwepa kama ukoma mwaka huu.
God have mercy upon us.
Kuna watu wawili ambao unapaswa kuwakwepa kama ukoma, yaani unatakiwa ukimbie ukiwaona, na kama una marafiki nao kata urafiki, na kama yuko pembeni yako tazama, angalia kama nakufaa, nenda naye. Mtu wa kwanza ni mtu mvivu. Jitu vivu wewe lipime tu kwa mambo ambayo mnakubaliana. Unakuta linajivutavuta kama jongoo, linajikokota kokota, kila kitu mkitaka kufanya vipingamizi vingi, sijui mkitaka kufanya hiki mmekubaliana hiki halifanyi, liongo liongo tu, jitu vivu. Majitu mavivu achana nayo 2025, yatakupotezea muda. Yatakupotezea muda. Jitu linasimulia ndoto za kufanikiwa. Tunana alishawahi kufanikiwa kwenye ndoto? Yaani ukikuta unaotaota, ukijua jitu linakusimulia simulia ndoto za utajiri, kila likiamka, hiyo jitu vivu. Hakuna mtu aliyewahi fanikiwa ndotoni. Mafanikio ni kanuni. Mtu wa pili ambaye unapaswa umwepuke kama ukoma ni mtu anayelaumu. Analaumu shangazi, analaumu mjomba, analaumu ndugu. Oh, mimi na ndugu wengi hapa mjini hawanisaidii, hawanifanyi chochote, mimi ni tajiri nisingeishi maisha hayo. Jitu lenye lawama ni mzigo wa misumari. Epuka kukaa na mtu ambaye anawaza kuwalaumu watu. Yaani yeye anataka kutuaminisha kwamba eti anavyoonekana sivyo alivyo, ila kuna muonekano mwingine ambao itakiwa awe nao. Hakuna. Epuka sana kukaa na watu hawa ambao hawataki kujihukumu, wao wanapenda kunyoshea vidole wengine. Mwaka huu wakwepe kama ukoma, ndipo utafanikiwa.
God have mercy upon us.
Watakuchelewesha sana kama ni marafiki. Sikiza, kama ni wewe una tabia za kulaumu wazazi, una tabia za kulaumu ndugu zako kwamba ndo wamekufelisha maisha, sijui ndo wamekusababisha usisome, sijui nimekaa kulaumu wewe. Wewe sikiliza nikwambie, huyo mtu wewe unayemsikia anayekusimulia, mkimbie. Ndo anakukimbiza hivyo, kimbia haraka sana.
God have